Na Yesu, asubuhi ya leo niko mbele zako tena katika damu ya Yesu. Nakushukuru ee Bwana kwa kunipa nafasi ya kuwepo mahali hapa katika jina la Yesu. Asante kwa mkono wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa neema yako, asante kwa utukufu wako ulioachilia kwangu katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni mwaminifu kwangu, wewe ni mwaminifu kwangu, wewe ni mwaminifu kwangu. Asante Bwana, asante Bwana kwa kuiachilia neema hii. Nimekuja kwako asubuhi ya leo, naomba unihudumie katika damu ya Yesu. Naomba unihudumie katika damu ya Yesu. Naomba unihudumie katika damu ya Yesu. Nizione nguvu zako katikati yangu. Ee Bwana Yesu, nimekuja kwenye madhabahu yako, nahitaji neema yako. Nihudumie mtoto wako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Mshike jirani yako. Elias, umejitenga huko vipi? Kaa karibu na jirani. Nataka tuombeane kidogo. Nenda pa yule binti pale, hana mtu hapo. Sema, Bwana Yesu, namleta mtoto wako huyu.
Bwana Yesu, namleta mtoto wako huyu.
Naomba umbariki.
Naomba umbariki.
Ubariki kazi za mikono yake.
Ubariki kazi za mikono yake.
Ubariki uzao wa tumbo lake.
Ubariki uzao wa tumbo lake.
Ondoa laana kwenye hii mikono.
Ondoa laana kwenye hii mikono.
Katika damu ya Yesu.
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 Ee Bwana Yesu, mpe kuongezeka, mpe kustawi, mpe kuimarika katika jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, mpe kuongezeka, mpe kustawi, mpe kuimarika Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Nakataa kila giza, nakataa kila ukiwa, nakataa kila laana ndani yake kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
Nakataa kila giza, nakataa kila ukiwa, nakataa kila laana ndani yake. Jina la Yesu aliye hai. Jina la Yesu aliye hai.
Namleta kwenye madhabahu yako, naomba mbebe madhabahu yako, e Bwana, ibebe mahitaji yake.
Namleta kwenye madhabahu. Naomba umbebe madhabahu yako, e Bwana, ibebe mahitaji yake.
Amekuja mbele zako, nami kwa damu ya Yesu nambariki, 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 awe baraka katika jina la Yesu, awe baraka kwenye mtaa anaoishi, awe baraka kwenye balozi anayoishi, awe baraka kwenye eneo anayofanyia kazi.
Amekuja mbele zako, nami kwa damu ya Yesu nambariki, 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 awe baraka katika jina la Yesu, awe baraka kwenye mtaa awe baraka balozi awe baraka
Nyota yake isizimishwe na mtu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
nyota yake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mpe kibali kila anapoingia na anapotoka.
Mpe kibali kila anapoingia na anapotoka.
Jina lake Bwana lisichafuliwe.
Jina lake Bwana lisichafuliwe.
Kila uchafu uliotamkwa na maadui zake juu ya jina lake ninauondoa kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Kila uchafu na maadui zake juu ya jina lake ninauondoa kwa damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Uwe baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Uwe baraka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe mpendwa, pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu.
Ewe mpendwa, pokea nguvu za Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi mengi kwa Yesu. Yaongezwe tena, yaongezwe tena makofi ya Yesu. Naomba uketi. Naweza kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na watoto wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnasikitika wakati mmeamka? Unajua kuja ibadani ni ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Ibada utafikiri imejaa wanaume wakati ni wanawake. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi.
Amen. Tunamshukuru Mungu tena kwa siku nyingine hii ambayo Bwana ametupa, siku ya neema na baraka za Mungu. Niseme neno moja kwamba haupo hapa kwa bahati mbaya, upo kwa sababu Mungu anakupenda. Amen.
Amen.
Mwambie mwenzio hauko hapa kwa bahati mbaya,
Hauko hapa kwa bahati mbaya, bali Mungu anakupenda.
bali Mungu anakupenda. Unajua, ukiamka kuja madhabahuni, usisubiri wa kukuombea, usisubiri wa kukuongozea ibada. Ibada ya asubuhi ni ya kuja kujipigania mwenyewe. Sema amen. Yaani wewe ndo unajua leo unataka kufanya vitu gani na unataka msaada kwa Mungu. Tumeshajifunza kwamba jifunze kuibebesha madhabahu vita yako. Hakuna siye na vita hapa. Bwana asifiwe. Hata uwe na cheo kizuri sana kiwe juu kama cha Samia. Si Samia hana vita. Au hamuoni? Kama Samia ana vita, we maskini tu ambaye unalala kwa kubahatisha, kagodoro kenyewe kamechoka mpaka hata mama amesema kameisha. Hata foronya haipo. Foronya yenyewe zilizobaki zina rangi, zina madoadoa. Alafu natandika usingizi, unashindwa hata kuja ibadani. Kana kwamba hauna vita. Bwana asifiwe. Jifunze kuibebesha madhabahu vita yako. Endelea kufuatilia lile somo siku kwa siku. Ndo raha ya kuwa na huduma ya online TV. Kila huduma tulioifanya imetunzwa, iko hewani. Ukitaka tuwe kuisikiliza siku ya kwanza, unafungua tu, unanunua tu MB twako, alafu unaanza kusikiliza. Una uwezo wa kurudi kila siku kwenye ibada. Amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Jamani, amen.
Amen.
Nikizungumza hivi najua ambao hamna simu mnakosa amani. Acheni kukosa amani. Mungu anafanya, sio muda. Kila mtu atakuwa na simu nzuri, ili mradi unahitaji simu kwa ajili ya utumishi, sio kwa ajili ya kukodoa wanaovaa nguo wavai nguo mle. Maana mna vitu vya ajabu sana huko. Bwana asifiwe. Akina Mariamu anafahamu, anaweza akachelewa kuja ibadani, kumbe kuna vitu alikuwa anaviangalia usiku, alafu vimeondoa mudi ya ibada.
Amen.
Alafu kimwambia anasema nimeamka saa 1, Roho Mtakatifu anakuambia wapi we? Alikuwa anaangalia hiki. Wadanganyage wajinga. Bwana asifiwe.
Amen.
Simu ni madhabahu ambayo inaweza kaua kila kitu. Kwa kuna ushindani mkubwa sana kwenye matumizi kwenye simu. Amen.
Amen.
Ya, lakini mimi sina maana ya kwamba kwa sababu hata tukikwepa tukasema tunaziacha, watoto wetu wanazo. Afadhali kama unajua mtoto wako anapitia kitu gani. Unajua wakati mwingine unaweza kuona kazana kumwambia mtoto wako hujui mlango wa kupotea ni upi. Jaribu kwenda kuwachungulia chumbani. Wamelala. Wana uwezo wa siku hizi watoto hawakagi hata masebleni. Unaweza ukafikiri waaminifu kulala. Na kweli muda ule nyewe mko sebleni wao wanalala. Amka saa 5 saa 6. Wale wale waliolala waone kama wamelala. Anakuja kupiga tena usingizi saa 10. Anaweza kaamka kutoka saa 6 mpaka saa 11. Yuko kwenye simu. Alafu saa 11 hilo ndo anajisikia usingizi. Unaamka amka kudeki, binti anasema nilichoka sana jana mama. Kumbe hajachoka jana, usiku kucha amekesha kwenye simu. Sasa usipojua madhara yaliyoko kwenye simu na wewe hujawahi iona, utajua mwanangu ameendelea nasoma. Si ndio wa mama? Nasema yuko chuo kikuu anasoma. Kumbe anasoma wanaume. Kwa sababu kama unajielewa si utaingia tu naomba simu basi leo lala. Kuna wamama siku hizi wamepokonya simu za watoto. Watoto hawalali na simu usiku. Wanapewa asubuhi. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Nafikiri akina mama wengi mliokuwa mnakuja ibada ya asubuhi mlijifunza sana kwamba lazima mama uwe na uwezo wa kumsimamia binti yako na watoto wako. Kama mama una uwezo wa kuwasimamia, unasubiri baba ndio awasimamie, ni ngumu sana. Na bahati mbaya wamama wote hatujapenda ibada. Wamama wengi ndio tunakimbilia kulala. Watoto wanakimbia kulala na mama anakimbia kulala. Hakuna mama anayehamasisha watoto kwamba msilale kwanza. Ni afadhali fanya ibada hata kabla watoto hawajala. Ili kwa sababu wakisha kula tu kila mtu anakutoroka.
Lakini mama mwenyewe ni mtoro, hataki. Sasa tutafika wapi? Na mimi niwaambie, mama asipopenda ibada, ibada ndani haipo. Baba tukilazimisha kwamba ufanye ibada na watoto ndani, inakuwa ni ibada ya amri, wala hawasikilizi kile mnachofanya. Lakini mama mwenye uchungu atahakikisha kila siku watoto wanalala na neno la Mungu. Lakini wengi hapa wamama tulishatoroka. Ndo wa kwanza kukoroma. Mnakoroma toka saa 12 mpaka saa 12 asubuhi, mnachelewa na ibada. Kisingizio nilichoka kupyanga sokoni. Sokoni kwenyewe ulipata wateja watatu. Unaona tunavyojitesa. Mwambie jirani yako, uliacha kupyanga pyangaga kwa Yesu.
Uliacha kupanga kwa Yesu.
Jamani, amen.
Amen.
Ukijifunza kuikabidhi madhabahu vita yako, utaikabidhi madhabahu biashara yako, utakabidhi kila unachokifanya. Na kama kweli unafanya jambo kwa imani, nakwambia lazima mabadiliko yawepo. Kama ulikuwa unauza 5,000, utauza 5,000. Vinginevyo uwe huna utulivu wa kusikiliza sauti ya Roho Mtakatifu. Na wengi wanapishana na muujiza. Na bahati mbaya wengi mnadharau hela. 1,000 unaona sio hela. Ukipokea mauzo 1,000 kwa mteja, mshukuru Mungu, mwambie Mungu asante kuniletea mteja wa buku. Hata chelewa mwingine atakuja 1,500. Utashangaa unafika jioni una 50,000, una 40,000. Ulizoea kuuza 10,000. Kuna wapendwa hapa anaweza kamaliza lisali zima mteja hajakanyaga. Linakuja la pili hajakanyaga. Linakuja la tatu hajakanyaga. Wewe unafikiri ni kitu cha kawaida? Iangalie ile bidhaa ulio nayo kwamba haina wahitaji siku hiyo. Wako. Ukitaka kujua chungulia kwa majirani. Usione mtu anapokea wateja amegharamia wale. Hata kama hujamuona kuja kanisani amegharamia. Mwingine ameenda milimani huko akapita undali yote akavuka Malawi. Ndio wale wateja unaoona. Wewe unaona wateja wameongozana pale unasema mwenzake anauza. Kumbe kuna siku alitembea mguu kutoka Malawi alafu aliambiwa usiseme na mtu mpaka siku tatu. Aliingia ndani na mwangalia mume wako utafikiri kinyago. Kila kitu unachokiona kina gharama chake. Waswahili wanazungumza vizuri, wanasema usione vyaelea vimefanya nini? Vimeundwa. Kuna waliohangaika kuvitengeneza. Kila unachokiona. Ukiona bidhaa inauzika, ujue yule anayeuza ameigharamia. Amen, amen. Biashara haiuzwi kwa sababu ya ubora wa bidhaa tu, kwa sababu ya namna ya madhabahu iliyoshikilia hiyo biashara. Na ndio maana unaweza ukawa unauza alafu hela hazikusanyiki. Wako wanaouza sio kwamba wateja hawana, ila hana hela. Ila wateja wapo na saa zingine vitu vyote vinaisha. Akifaulu sana vinabaki vya kujumulia. Tunatokea tu shughuli mbalimbali pale pale tu tudogo dogo, nasema ila kweli ninunua na mandazi, ninunua na hiki, ninunua na hiki, ninunua. Kuna watu ambao ikija mkononi utafikiri yani mbio utafikiri wamemwamuru kuwasha mwenge. Yaani hela ikija tu matumizi yanatokea hapo hapo. Yuko sokoni anatamani akurupuka aache biashara akanunue kitu. Yaani linakuja liroho tu ni kama kile kitu utakuta kimeisha. Hata kama hajawahi nunua mafuta kidumu, linakuja na roho kusema kabebe kabisa mafuta. Umepata nyingi leo, kabebe kidumu cha mafuta, wakati siku zote unaondokaga na lita moja. Hiyo ni vita. Amen. Jamani amen. Jamani amen. Kuna vita ya kiroho, kuna vita ya uchumi, kuna vita ya watoto, kuna vita ya uzao, kuna vita ya kuishi, kuna vita ya mavazi, kuna vita ya kula, kuna vita ya kusema, kuna vita ya kutazama. Unaweza ukawa unapotea kwa sababu ya kutazama tu. Kuna vita ya marafiki. Unawakwepeje marafiki wasio na faida kwako? Na marafiki wana nafasi kubwa sana ya kuwa kiroho cha mtu. Angalia watu unaokaa nao, wanakuwazia nini? Wanakuwazia nini? Au marafiki ulio nao wanawaza vitu gani juu yako? Wengine vita tu. Wewe unafikiri wanakupenda kwa sababu wanakuja kukufungaga nguo. Kuna watu mnafungwa fungwa tu manguo msibani, hauelewi anayekufunga ni nani. Wewe unafikiri alikuja kwako ili mfarijiane. Si kila mtu anayekufunga nguo ukiwa na matatizo. Mwingine ndo anakuja kufunga nguo ili msiba mwingine uje. Unasema mwaka huu ni wangu. Unaweza ukawa na mwaka wewe? Mwangalie mwenzio, mwambie unaweza ukawa na mwaka wewe.
Unaweza ukawa na mwaka
Si ndio maana tunasema kunasema mwaka huu ni wangu. Uliukuta wapi?
Bwana asifiwe. Akina mama mnanielewa? Si kila anayekuja kukufunga nguo msibani ana nia ya kukufunga. Mwingine siku ile ya msiba ndo anakufunga kazi zako. Wewe unafikiri anakufunga msiba, kumbe anafunga biashara. Unaondoka unasema yani mama aliondoka na biashara yangu. Tangu nimetoka msibani kwa mama hata mauzo yalipotea. Naona mamanga alikuwa ananiombea. Wapi? Yule unayecheka naye leo kwanza pole, anakuja na kifuani anagonga na kichwa ngwango ngwango ngwango, huku kumbe anasema ziondoke ziondoke. Wewe unafikiri analia msiba. Angalieni hata kwenye sherehe, watoto wengi, ndoa nyingi zinaharibiwa na wale wanaenda kwa wao. Ndio maana siku hizi hata MC wamekuwa na akili za ameoga vizuri, hamna kumuwao. Kama umekuja harusini kawao mke wako. Si harusini tunakuja na wake. Unaendaje kumwao mke wa mwenzio? Ni mama mingi usionage tu imetulia, ni mibunduki. Unafikiri imekuja ibadani, kumbe mabunduki. Naroga biashara za wenzake. Sasa wewe ng'ang'ana na madhabahu. Hata kama amekuja na kufuatilia, ng'ang'ana na nini? Jifunze kutoka na nguvu kutoka madhabahuni. Haleluya. Jamani, sokoni kuna vitu vingi. Uzuri wake nimewahi kaa sokoni. Sokoni kuna vitu vingi. Tumekaa sokoni sisi muda mrefu sana na mke wangu. Miaka mingi tu. Tumekaa sana masokoni. Sokoni kuna vitu vingi. Jamani, mwambie mwenzio sokoni kuna vitu vingi.
Sokoni kuna vitu vingi.
Soko ni madhabahu ile. Kuna watu wameenda soko kwa waganga. Kuna watu wamechinja wazazi wao. Kuna watu wametoa mzaliwa wake wa kwanza amemweka pale. Haleluya.
Amen.
Naongea na nyewe mama. Haleluya. Yaani kuna mtu unaiona ile meza pale, wewe unafikiri ni meza. Kuna watu mama yake yuko pale. Alafu wameenda tu na macho ndunguli ndunguli, Bwana asifiwe. Utaona nyanya zinakauka zote, zinanyaruka tu. Mwambie mwenzio sokoni kuna vitu.
Sokoni kuna vitu.
Wewe sikilizeni soko lile lililokuwa linaungua lile la ili la Sido hapana nalo, lile la Mwanjelwa lile. Ndio lilikuwa na vitu vikubwa, ile la Sido sikufuatilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka soko la Mwanjelwa linaungua, watu walikuwa wanang'ang'ania naomba msaada kuokoa paka. Sio duka, kuokoa nini? Mwingine anahangaika kuokoa nyoka, alipomtoa nyoka tu amemaliza. Mnanielewa? Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Alipomaliza tu kutoa kapaka kake, anasema Mungu mkubwa, nileteni na soda huko na kunywa. Wanasema wewe wako, wanasema achana navyo. Mungu amenishindia. Nini ameokoa kapaka kake? Akikatumbukiza kesho dukani liko vile vile. Tena ndo linakuja kwa hasira. Wewe unalia hapa kuna zimia na moyo. Kabidhi Bwana vita madhabahu yako. Kila unachokiona sokoni kina madhabahu nye, acheni ujinga. Naongea na leo na wamama ndo wengi, najua mnapenda sana kwenda sokoni. Tena Ikutia, mnaifahamu Ikuti nye? Au hamuifahamu? Uliza historia. Mnafikiri ile miungu imeondoka? Mkamuulize Kasebele. Si kuna siku tulisema tuombee Ikuti hapa, yeye akaanza kuvunja. Kamuulize, yalimfuata. Wewe umekuja mgeni utuvunje sisi. Huyu Kasebele huyu, hivi mmesahau ushuhuda wake? Yeye alimnyanyasa. Nikasema msikurupuke kwamba mnakumbuka siku moja nisema hebu tuombe Mungu atuonyeshe mnaofanya biashara Ikuti muone. Wengine hawakuona. Yeye asili kashuka kaanza kubomoa. Alipomaliza sakalala na yenyewe yakaja. Utubomoe sisi. Alikuja hapa ameroa, anasema mchungaji Ikuti sio kuzuri. Anatamani hata kuhama. Anasema ah! Niwaulize swali, mmemwona mfanya biashara yote amefanya biashara Ikuti kainuka? Yaani mkamwona huyu amepanda, amehama ameenda na Sido, amehama ameenda na Dar es Salaam, ameanza kuja na magari. Mmewahi muona? Vipi mnavyong'ang'ania hilo soko? Mimi siku moja tu nafika hapa, nilionyeshwa kabisa.
Kuna mtaa ambao ni mtaa wanaume hawawezi kuishi. Ikuti hapo. Wanakatika tu, wanakatika tu. Tena nilikuwa msibani. Bwana asifiwe. Nikamwambia wamama, kama mnakumbuka sema wamama mnaokaa Ikuti, kila mmoja kama umebahatika una mume, anza kushughulika juu ya mume wako. Kuna kaeneo ambako kana mipaka, hamna mtu anayeruhusiwa kukaa na mwanaume. Haijatokea hapo tu, nimewahi kutana na hiyo issue ta Bethlehem. Walikuwa wanashindwa hata kuchagua mzee wa kanisa kule. Yaani mwanaume yote yule hawezi kuchaguliwa, atakufa tu. Alafu wanaita mtaa wa wajane. Kwa hiyo wako vingunge wanachukuliwa ndo wanaanza kuongoza ule mtaa. Anatoka huko, wao ndo wazee wa kanisa wanaweza kuongoza ule mtaa. Eti wanaume wote walioko kule hamna. Na ni kweli hakukuwa na mwanaume wote wa umri mkubwa. Wote akifika umri miaka sijui 50 na ngapi nginji kajembe. Hebu sema kajembe.
Kajembe.
Ndipo nikakaa na wanaume ndo wakashtuka. Sasa hakuna hiyo. Sasa tunaingia, wakaomba mpaka nimeondoka, hatukurudi kuzika mwanaume kule. Bwana asifiwe.
Amen.
Hatukurudi kuzika mwanaume tena. Lakini angalia tena wao walikuwa wanasema huu mtaa ni mtaa wa mama tu, kama unavyotuona baba. Kumbe mibunduki imo mle mle. Inasema nana baki wewe ndo tu tunakuona unajivuna na wakwako na wewe kama sisi. Na ile vita ilikuwa ni ya wanawake, sijajua ya Ikuti. Kuna kamtaa fulani Ikuti hapa. Nilionyeshwa mimi na niliwaambia sikuficha. Mnakumbuka? Nikasema shughulika kuomba. Na nikatangaza humu kanisani. Shughulikeni kuomba. Kila aliye na mwanaume amtolee mwanaume wake sadaka na uombe kwa ajili ya ardhi ya mahali unapokaa. Ile roho ya mauti iondoke kwenye ile ardhi. Wengine walipuuza, walikuja kujuta baadaye wakati mume amekufa, ndo anang'ang'ana. Anaambia mchungaji, kumbe ulikuwa unaniongelea mimi sasa, na anatambua mume ameshakufa. Inakusaidia nini? Yesi, mnajuaga wachungaji wana mbwembwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Naongea na watu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mama Giru umechelewa, kigeregere tumekosa. Bwana asifiwe.
Amen.
Simuona sasa. Jamani, haleluya.
Amen.
Naongea na kina mama, na waombeni wa mama wote mnaofanya biashara sokoni. Badilisheni mfumo wa kufanya biashara. Usikurupuke hata kama unaona kuna mteja anawahi sana kuja kuchukua vitu kwako. Na ndio maana wenzetu akiambiwa usifungue duka mpaka saa 2, afungui. Mnaelewa kitu hicho? Mnaelewa kitu hicho? Kuna wengine anakuambia subirini kwanza. Wewe unasema nisije nikapishana na hela. Anakuambia subiri kwanza. Unafikiri anafanya kitu gani mle? Anamwambia fungua mama, na haraka sasa, subiri kwanza. Mimi nitaondoka sasa. Basi ukaondoka kama hujaja kuniungisha. Ana uhakika utakwenda wapi? Akishafungua ile miungu, utaanza kutoa udende mwenyewe pale pale. Nipe na nyanya zile, nipe na bakuli. Ukupanga hata kununua muhogo, na nunua paka muhogo. Kuna wamama mkiendaga sokoni mnajishangaa umenunua vitu ambavyo hata hukupanga. Mimi muongo, miungu imekukamata pale. Wewe unafikiri ni wewe umesukumwa, unafika lengo ulikuwa tu kachukue kiungo cha nyanya au katangawizi tu, sina change. Ilipoonekana ile change tu, inasema zile nyanya nyumbani hazitoshi, chukua kabisa kaweke. Nyanya zipo nyumbani za kutosha. Unajua vile vitunguu vinaisha kesho. Unashangaa unaondoka pale 10,000 yote mesha, unarudi na 1,000. Unakwenda pengine na mwana anasema chukua na vile vibama. Alafu unafika unasema, "Wai, yule mama anajua kuzungumza mwe." Ukienda yani unanunua vitu vyote, wala hajazungumza chochote, madhabahu imekukamata. Wewe huna inayoweza kukupigania, ila umeenda peke yako, umezidiwa na ile madhabahu. Kwa kuna vitu vingi sana sokoni. Si kila manyau mnayoona yanazunguka mle ni mapaka ya kawaida. Sijajua kwa nini leo nimezungumza hivi. Naona kina mama wengi labda ndio vita yenu iliko, alafu mimi sikujua. Inawezekana kina mama wengi, yani kwa nini biashara ziwezi kwenda? Wote ni wakujumua vidumu vya mafuta. Tu vibanda tu warokole, tubanda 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 tubanda. Huwezi kumkuta mwenye duka la maana. Tubanda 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 tubanda, kanisa zima tubanda. Afu kaangalia bidhaa zinafanana. Sasa kama warokole wote mnauza bidhaa zinazofanana, nani atawaungisha? Na wauliza nyie, nani atawaungisha? Umewahi muuliza Mungu kwa nini mimi nauza hii biashara?
Bebeshe madhabahu vita yako. Bwana atakuonyesha kila kitu. Ukiomba kwa bidii kwenye madhabahu, akili zako zitaanza kuja. Sema ameni, ameni. Jamani, sema ameni, ameni. Hebu turudie mistari ile ya jana kidogo. Turudie ile mistari ya jana kidogo, kwa ambao hawakuwepo, maana naona sasa nimesukuma niache ili niliyotaka kuzungumza leo kwa kuwa muda umeacha. Turudie mistari kidogo ile ya Isaya 45. Ile Isaya 45. Na jana mimi nimewaambia kwa kweli mwenzenu jamani, najiuliza maswali. Kwa nini watumishi wa Mungu bado tunabaki? Hakuna njia nyingine, hatujawa na bidii. Wenzetu akiambiwa utakuwa unaoga maji ya baridi kila siku, au akiambiwa utaoga mara moja kwa wiki, hata kutana na kipya hataoga. Niliwahi kutana na binti moja miaka ya 90 na ngapi? 94. Babake alikuwa tajiri sana. Alikuwa tajiri sana pale Njombe. Alikuwa tajiri sana. Alikuwa tajiri sana. Lakini akiwa na safari ya kwenda kufunga mizigo Dar es Salaam, alikuwa havai suruali. Anavaa bukta. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Lakini alikuwa akiingia kwenye gari zile zile za kwake, mabasi ya kwake, lazima alipe nauli. Na nauli zake zilikuwa ni change kamili. Alikuwa change mle ndani. Alikuwa na wake watatu. Lakini haruhusiwi kununua nyama zaidi ya kilo 1. Umenielewa? Jamani, umenielewa? Jamani, umenielewa? Ila anaweza kwenda kuwanunulia watu mahotelini. Kwa kitaka watoto wale anawapeleka mahotelini, lakini sio wapike nyumbani kwao. Tukiwa kwenye vikundi vile vya UKWATA vya maombi, vya maombi, vya maombi, vya maombi. Kwa nikawa nimetokewa kuwa na urafiki na kabinti kamoja ambako kakawa kananifuatilia sana, tukakuta kwa njia kalikuwa kanaumwa tu, ndo katoto kake. Mungu alipokafungua ndo kalianza kueleza hali halisi ya nyumbani. Hivi ni nini? Mimi nafanyaje? Sitaki kueleza nini kilifanyika tulipoanza kuomba maombi. Maombi nyewe yaogopage. Mwambie mwenzio ogopa maombi.
Ogopa maombi.
Usimchezee mtu ambaye anaweza kumwamini Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe. Na ndio maana watu nawashauri usipende sana kuteta teta, hasa watumishi wa Mungu, usipende kuteta teta kwa sababu hujajua wito wake Mungu alipomwita. Hata kama unamuona na madhaifu yale, uliza kwanza, sika naitika kwa mtumishi, Mungu alimkuta kwenye mazingira yapi? Ile gharama wewe huwezi kuilipia. Sasa yeye mwenye kumwita ndo anailipia ile gharama, alafu huko kumsema pia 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 pia, unafilisi vitu vyako vyote. Amen. Unaweza usivione kwako, vitaenda kwa watoto. Unaweza usivione kwa watoto, vitaenda kwa wajukuu. Unaweza usivione kwa wajukuu, vikaenda kwa watoto wa wajukuu zako. Unaweza usivione huko, vikaenda kwenye uchumi wako. Kashangaa uchumi umeganda tu, hauendi, umebaki tu na historia. Mwaka juzi kulikuwa na hela nyingi, sijui mwaka huu ukoje. Mdomo wako unasema nini? Kila saa wewe ni kumsema mwenzako kwenye kwaya, unamchafua tu kwa sababu ana kibali. Unajua yule ni mshikaji wake, unajua yule ni mshikaji wake. Uliwahi onja ushikaji? Mtu anayezungumza mambo ya ushikaji ujue na yeye yumo. Unazijuaje njia za wasi za eti? Wewe pilipili hauragi, unajuaje kwamba pilipili ile ni kali, pilipili ile ni kali? Kama moyo haukuumi wamekuzidi. Unajua mimi mwanamke mwingine unaweza ukafikiri nateta, kumbe ninampenda mume wa mwenzake. Alafu ninakuta mwanamke mwenzake ana kibali kule. Kwa hiyo linaanza kunguruma unguruma huku, kumbe lenyewe ndo linataka lingekaa pale. Linafiki. Si ndio jamani? Unaanza kuzungumza mahusiano ya watu, una mashaka mashaka. Ina maana wewe kila unaposimama na mwanaume unatafutwaga, si ndio? Ndio maana umeshajua huyu yule naye kama fulani, kama mimi vile, kama mimi vile. Wasemaji wote wanao wa kwao. Pilipili sizo zile zinakuwasha nini? Kuna watu wamefilisika maisha tu. Mimi nawaambia, unajua watu kisema usiseme watumishi wa Mungu nafikiri ni mchungaji. Hao ulio nao kwenye kwaya, mwingine mpaka amefika penye kwaya hapo hujajua Mungu alimtoa wapi. Sio kama mnanielewa.
Yaani hujajua Mungu alikomtoa, na Mungu amepigana vita mpaka unavyomuona hivi. Wewe unaona kituko, kumbe Mungu amepambana kweli kumfanya wewe hivyo unavyomuona. Tumaharage twako tutakuwa tunapauka, wenzio wanauza magunia, wewe una kadebe kamoja wiki nzima. Haya maneno sio mazuri sana, ila ndio ukweli. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Si kila kitu unachoona kimekwama. Kuna watu wengine biashara zimekwama kwa sababu ya pepe yako. Unapenda sana kuwatetateta wenzio. Mwangalie. Yaani kuna watu hata mtu akivaa anamsema. Yaani akiona akiimba anamsema. Hujawahi ona unakuta kinalatua latua macho tu kwenye kwaya kule. Kwani niwaulize, habari mbaya za wanakwaya zinatoka na nani? Si zinatoka na wanakwaya wenyewe? Wakifunga mdomo tutafanya. Ndio maana kuna kwaya mpaka leo haziongezeki. Kwa sababu gani? Mmetangaza kuwa ni kwaya za uzinzi. Ulizini lini sasa? Ukishamtangaza mwenzio kwenye kwaya kwamba huyu ni mzinzi, kwaya nzima inaonekana ni wazinzi. Na wewe tayari unaye. Mwambie mwenzio, ukisema sema wenzio na wewe unaye.
Sema wenzio na wewe naye.
Bwana asifiwe. Hivi wewe unaanza kueleza sifa za wachungaji. Umewahi enda chuo cha uchungaji? Unachambua kweli? Siwe mnafiki tu. Mimi nawaambieni hata wachungaji wenzangu, mimi wachungaji wenu hao mtuombee. Mnaweza mkao mmekaa na pepo, kazi yake ni kuteta wachungaji wenzake tu, ndio maana aliendelei. Na mchungaji asipokuwa na maendeleo na wananchi hawaendelei. Shauri yenu. Labda mnafikiri na watania. Kaeni na mchungaji atafute hela, unakuta na nyewe mpako wa kutafuta hela hamna. Sasa hizi si mnaona mnavyolima lima, si nimekuja mkulima. Hata ambao mlikuwa hamjawahi lima mnalima siku hizi.
Amen.
Mimi nawaambia watu siku hizi wote wanalima humu kanisani. Mpaka Elias siku hizi anaenda shambani. Anaacha mitumba. Bwana asifiwe. Kila mtu akiwa na mchungaji asipokuwa na upako wa kitu mtalala. Ndio maana sasa hizi vichwa vinawaza hela hela tu, kwa sababu aliyeko mbele naye anawaza hela. Aacha kuwaza hela mtaona. Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naambia ukweli. Mtu anayewatangulia mbele msipomwombea atoboe. Mtu hamtoboi. Wekeni wazee wa kanisa wa Mbeya, hataki maombi. Mshukuru labda niondoke. Wazee wasioomba watu mimi nitawakataa. Tawaambia kabisa kitaga. Wewe unaitisha maombi, mzee aje. Unaitisha maombi, mzee aje. Vipi ungekuwa jana wazee wa kanisa msiupako unatosha? Tutakeje na wazee wasiotaka maombi? Paki pembeni. Kwani kumweka huyu awe mzee wa kanisa kuna shida gani? Mkamweka huyu mtoto na kesho mkanisani kuna shida gani? Hata kama hata waongoza vile akiwalilia tu kwa Mungu alafu Mungu anawajia, si anawafaa? Tutakeje na mizee ya kanisa haitaki maombi?
Amen.
Wewe kitaka unabarikiwa kweli. Tangu umeita wazee wa kanisa hawako. Paki pembeni. Muombeni Mungu sinodi sinikute hapo. Nawaambia ukweli, nitamwambia huyu hapana. Siwezi kukaa na mzee wa kanisa yaani kinachotukwamisha hapa 90% ni wazee wa kanisa. Mimi siwafichi. Unaweza kufikiri kwa nini watu hawapendi maombi? Mzee wa kanisa hapendi maombi. Watu wake watapendeje maombi? Na wale wanakuambia mchungaji apunguze maombi, tuombeage Jumatano. Nipunguze maombi mimi? Mchungaji anakasirika. Unataka niseme mahubiri yapi? Haya ndio yanayookoa watu. Kwani si hata Hansa amezungumza hapa, hamjaona yale ufunuo alioleta madhabahuni? Kwamba kama wazee wa kanisa hawezi kushikamana na mchungaji kwenye maombi, kanisa mnaenda nalo wapi? Kwa sababu mzee wa kanisa akianza kutaja majina ya Wakristo wake, anakuja nao hapa. Mungu naachilia nguvu kule sokoni waliko. Si mtapona kule mapusi hata wakimbia. Sasa yeye ndo analeta mapusi. Mimi nawaambieni tuna wazee wa ajabu. Ule mwezi wa 12 tulikuwa tunatoa sadaka. Kuna mzee wa kanisa mmoja alinyanyuka katikati ya watu akasema amezidi masadaka, akaondoka. Alafu akasahau kwamba yuko kanisani. Wakristo wanamsikia. Alafu huyo ni mwachi. Mzee anayezuia watu wasitoe hela atasababisha. Hakuna mlango mwingine wa kutoboa. Someni Biblia.
Ukiwa na mzee anayekuhamasisha kutokutoa sadaka, jua huyo amekuja kuua. Anaua maisha yako. Nyewe mmekuwa mashahidi. Watu wanaotoaga hela hapa kila siku mnaona wanakuwa mbele mbele, mnaona wanayumba. Angalia nyinyi ambao mnainama. Mimi sitaka uwepo wa kinama, nataka wote macho yawe mbele kutoka. Yaani kila mtu anang'ang'ania baraka.
Amen.
Mnakuwa na mtu anawarudisha nyuma tu, kila siku anawarudisha nyuma tu, kila siku anawarudisha nyuma tu, kila siku angalieni hapo unakuta waumini wanahangaika hapa, wazee wenyewe wanatakiwa wanadondoka. Sasa nani aokoe mwenzake? Hatuwezi kuwa na wazee vilaza. Hii madhabahu ina nguvu sana, ile yenyewe hamjijuagi tu. Inakosa wasimamizi. Sasa wewe mchungaji utapata wapi nguvu? Waliotakiwa wakusaidie ndio wanaopambana kuwashusha hata waumini wanaokusaidia. Yaani waumini walioinuka kupambana vita, wazee wa kanisa wanataka wasifanye. Hapana. Mwambie mwenzio hapana.
Hapana.
Mwambie mwenzio hapana.
Hapana.
Mimi sio kwamba nawatania, mimi ni jasiri. Kaulizeni nilikotoka shirikani. Nilikataa huyo hapana. Huyo hapana. Na kaulize nilipobadilisha. Liangalie kanisa linachanua mbegu. Kelele kwa heri. Maneno ya ovyo kwa heri. Watu wameanza kuomba, watu wanasonga mbele, watu wanaanza kununua magari. Tukae na mijiti iliyo na laana inatuzuia tusinunue magari. Toka mbele yetu. Hivi nyewe mnafikiri mimi ningefurahi tangu nimekuja sioni gari linaloongezeka, ningekuwa nafurahi? Sasa hizi mnaona yanaongezeka. Hey, upako.
Amen.
Unakaa tu hamna tanunua kagari uombee hata kamoja. Hata ulio yakutu nakuta nazidi kupotea, hayawezi kutembea. Mimi waliokuwa yaliyochoka wamenunua mengine. Ondoa upako. Na kana watu hao hamna waongezeke. Saizi watu mimi nimefika walikuwa hawana viwanja, wana viwanja saizi. Watu saizi wanajenga. Mmenielewa? Wengine hata simu walikuwa hawana hata kaswaswadi, saizi wanamiliki simu za tochi. He, sasa unataka nini? Unajua tukikaa hapa tunasimangana unaweza ukafikiri hatujasogea. Tumesogea. Kuna mahali tumesogea hata kama hatujafika penyewe. Kuna mahali tumesogea. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa kwaya zilikuwa zinalia azimbi. Ukiwaambia imba wimbo wanajiuliza mara mbili. Ee Mungu. Leo ukiwapa mmoja moyo na wauma. Sasa unaona? Ni lazima kuwe na mabadiliko. Huwezi kujua kama tunasonga mbele. Lakini mimi nawaambia ni kweli, wanaoturudisha nyuma ni aina ya viongozi waliotutangulia. Hawawezi kwenda na wakati. Wanakwenda na mila. Afadhali mtaa mmoja tuweke wazee wa kanisa wa kike tu. Kwani wakiwa wawili wa kike alafu wanachapa kazi wanaombea waumini, si wanatufaa? Kuliko umeweka ya vikwazo tu. Wewe kitaga useme unaita maombi hamna mzee anayetokea, unajisikiaje? Tangu umeita Jumapili wazee wa kiume wamekuja wangapi? Hata kama unampenda kapeleke taarifa kwamba amekusema leo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukishakaa miaka mitatu minne mahali, anzaga kuandaa kufunga vyombo. Sasa tukiniambia ondoka, kwani message niliyoleta haijatembea? Nimeshachelewa. Watu walishanielewa hapa siku hizi. Wote wapinzani mle uko mnachapa chapa maneno, waumini wanaelewa siku hizi mchungaji wetu na nini. Najitesa bure tu. Mimi nimezuiliwa naingia hapa, nimezuiliwa kufa kupona. Nimezuiliwa kweli. Maneno machafu yalinitangulia. Mpaka na wachungaji waliyaweka, walikomandi. Waliongeza spidi. Mmekiona walichokuwa anasema, si ni mavita tu. Mimi sikuja kugombana na mtu hapa. Nilikuja kumleta Yesu, watu wapone, una pepo litoke. Nashughulika na watu kwa ajili ya nini? Mimi hata tukiuziana kesho siwezi kukubali tumalize mwezi hatusalimiane. Mimi masaa 12 ya kisha hatujapatana. Hata kama umeendelea kule, mimi nilishaenda msalabani kwa nalitoa hili. Isikae moyoni mwangu. Unakalisha majitu moyoni mwako anakusaidia nini?
Kalisha Yesu kwenye moyo wako. Ukimkalisha Yesu kwenye moyo wako unachanja mbuga. Kwa sababu unapovuziana na watu na waweka watu, unazuia biashara zako, unazuia kipato chako, unazuia uchumi wako. Mimi nikiona hela haziji, nakimbilia kusema Yesu, kama kuna mtu nimemchukia, nimemweka moyoni, nisamee. Natafuta niliohusiana nao, lazima nitengeneze, maana nisipotengeneza hela sipati. Sasa nani anaingia hasara? Kuna mijitu mmebeba watu, ndio maana hela hamna. Umenuna nuna tu, utapauka hata sura na mafuta hayaendi, na lile lijuto linakaa moyoni kwako. Yesu anakushangaa. Silitoe, alafu liweka ka Yesu mle ndani, alafu rage hela. Ninaambia kuna viko vikwazo vingi sana. Na ndio maana tunapokuambia njoo msalabani, njoo msalabani. Ukija madhabahuni unajisikia, utasikia Mungu anakuambia achilia huyu mtu, simweke moyoni. Mwingine anasema Mungu hapana. Unamkatalia Mungu. Sema wawe tu kwamba alivyoniuzi huyu kweli. Hiyo ndio fimbo yako ya kuzuia maisha yako. Acheni kusema watu, acheni kuweka watu moyoni. Amen.
Amen.
Tafuteni nguvu za madhabahu akina mama, msije hapa alafu unakuja unaomba, alafu mtetaji. Unakuja unaomba, unaenda kuteta watu. Unakuja unaomba, unaenda kuteta watu, unajirudisha nyuma mwenyewe. Wengine mlikuwa waganga. Nimefika hapa wa mama wengi ni waganga. Wamama wengi hapa mlikuwa waganga. Unafikiri uongo dada? Walikuwa hawamtazami, wanasema mchawi. Sio ni mganga maana kumemwagua. Wengine walikuja na kunikataza usimweke huyu jirani. We, sasa angalia sasa. Ananiletea sukari wewe uniletei. Nikuweke wewe uliyeroga. Ha, mmekuta nimerogeka sasa. Nawaambieni kuna mimi mtu anakuja kabisa, huyu mama usiwe karibu naye. Hayuko vizuri. Ukiingia kuomba unagundua mama watu ameinama, ametukanwa, amedharauliwa, halafu hajawahi roga mtu. Sasa huyu anayeniambia si ndio mganga huyu? Hawa sikuwakuta mama waganga. Kuna watu mpaka leo wananichukia mimi kwa sababu walinishauri sikuwasikiliza. Wewe unafikiri anachukia na mimi tu, kumbe alinileta nimchukie fulani, anakuta mimi ndo naenda naye paka kula mabata na nini na nini. Utanichukia paka lini? Siku zangu zimesogea. Mtu anamaliza miaka mimi na yuko hapa hapo, umemchukia tu. Huwezi kujua huyu mtu hasomeki, huyu ni wakawachana naye. Bwana asifiwe. Nyewe waganga acheni. Hata humu waganga mpo mlioko mna, kuna watu mpaka leo mnashindwa kuwatazama wenzenu, mlisema ni wachawi. Angalieni. Kuna watu mlikuwa mnaomba na watu mliachana nao kwa sababu ya umeambiwa tu fulani mchawi, ukashika, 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 ukashika. Tayari na wewe umeingizwa kwenye list ya wachawi. Angalia tangu ulipoamini fulani ni mchawi, uchumi wako ulishapoteana. Nyumba tangu ulijenga iko vile vile, hujawahi badilisha, mlango hujawahi paka rangi, hata vitasa vimechoka, unafunga na kamba. Kumbe ni kwa sababu ulishaingia kwenye uganga. Toeni uganga kwenye vinywa vyenu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna wamama waligeuka wamekuwa waganga, waaguzi. Hujawahi enda kupima kipimo cha wachawi. Umeelewa? Umemwamini mwenzio tu mchawi. Umeambiwa na watu wewe, watu ni wabaya, wajumbe. Kaulize CCM ndio inawafahamu wajumbe. Sasa kana nyinyi hamjui. Ila ndio nawajua wajumbe walivyo wabaya. Unaweza kumpa hela leo, unafika kule unakuta kuli iko yako tu. Umewapa 10. Lakini unaenda kwenye kula amepiga mmoja. Na una uhakika umepiga mwenyewe. Alafu kila mmoja anataka ajipendekeze, unamwambia kuli imetoka moja na nimepiga mwenyewe. Wajumbe wabaya. Sasa wamekuja paka kanisani. Kuna tuvitu tudogo sana tunatoondoa nguvu ya madhabahu. Maneno maneno wa mama. Jifunze kuwa mkimya sokoni. Mnanielewa? Usiseme huyu nimezoeana. Kuna mtu kila wakati anakuja kukusemesha menya biashara yako. Unafikiri anakuhadisia, kumbe anaondoa ile nguvu ya uchaji, nguvu ya utulivu. Akishaondoka huuzi.
Anza kuomba. Ukifika pale usikemee tu nakemea pepo, nakemea wachawi. Kuna wachawi ambao hawaji na dawa, wanakuja na maneno. Mmenielewa? Wamama, mnanielewa? Ukifika mahali mwambie Yesu, nimekuja sokoni. Sijaja kumenya mazungumzo, nimekuja kuongea na wateja. Naomba wateja tu. Marafiki wenye maneno ya uchungu, wenye maneno ya kuambukiza siwataki, naweka mpaka. Wakisogea maneno yao yakatike waondoke. Utashangaa Mungu anakuleta wateja tu. Mimbea yote kwa hili. Watu wengi mmekuwa waganga kwa sababu ya umbea tu. Ulipokea huyu, ulipokea huyu, baadaye mkatengeneza kikundi ka kumsema mtu, mmemsema mwenzenu, moyo unainama, anatamani akienda msalabani, anatamani mrudiane. Anawakumbuka mlivyokuwa mnaomba naye pamoja. Shetani alishaweka wingu pale ile gizito. Kumbe yuko salama kabisa. Hamna naenda kuuliza kwa Bwana. Ndio unagundua mlikuwa ni marafiki wanafiki. Kwa sababu kama rafiki yako ulikuwa unampenda, ukasikia maneno mabaya, cha kwanza wewe ndio utakuwa kwanza kumbeba. Cha kwanza wewe ndio utakuwa kwanza kumpa taarifa. Rafiki yangu, mbona unasema kwa kitu hiki? Kuna nini? Akikwambia hamna, utamwambia twende tuchukue maombi. Na utachukua maombi ya siri, Mungu nionyeshe kama anacho kitu. Mungu akikufunulia alivyo, utaanza kupambana vita ile badala yake. Kwa sababu yeye tayari ameshaumizwa. Hata namna ya kuomba analia tu. Kumbe wewe ndio utakuwa muokoe, alafu wewe ndio umemzika. Kuna watu mtaenda mbinguni mtaulizwa mlivyoua watu. Utashangaa. Unaenda kule kumbe jambazi. Unasema Yesu niliua wapi? Anasema uliumiza ule moyo wa mtu mpaka amekufa, ameenda kaburini, ameshindwa kutengeneza kwa sababu yako. Nilimleta karibu kwa ajili yako. Si kila mtu aliyekuja kwako ni rafiki. Kuna mwingine Mungu amekuletea ili umvushe. Sasa usipokaa makini utabeba umbea, utashindwa kumvusha. Damu yake itakutaka. Wewe pendaga kuwa na marafiki tu. Sijaelewa haya maneno leo yametoka wapi. Bwana asifiwe. Akina mama mmenielewa? Ninyi ndio wenye huu ugonjwa sana. Mimi tangu nimekuja Iyunga hapa sijawahi kutana na maneno ya mwanaume anayeniambia fulani ni mchawi. Mnisamee mliokuja leo nimewasanukia. Kiturano, kile kiturano. Mama watu Mungu amponye tu. Ni fulani. Unakwenda naye aliyemtaja naye ameinama na aliye Mungu. Mimi ndo wameniambia ninaroga mwenzangu. Mnaona sasa kinachokuja kugeuka? Unaua dabo. Unamuua aliyesimama, unamuua na yule unayesema ndo sababu. Maana yule aliyesimama akisikia maneno anajenga chuki kwa yule na anamuona wa ovyo. Umenielewa? Kabisa mimi nimefika hapo nasema wa mama wa Kiturano wa Rosi. Huyu anayesema bunduki ziko kule alizioneje? Kama yeye sio remote mwenyewe. Usipokee kila maneno watu wanayokuletea, Umenielewa?
Amen.
Yapeleke kwenye madhabahu, madhabahu ya Mungu itakuchujia. Unakwenda unagundua mwingine unaokuambia ni mchawi ndio msaada wa kanisa. Kumbe tu kuna mtu alimuona wivu akaanza vita na nini na nini. Siwatetei kwamba wako salama, na inawezekana mabunduki yamo. Bwana asifiwe. Lakini wewe umegeukeje kuwa Mungu? Mwache Mungu ashughulike na lile bunduki. Sema amen. Mwisho wa siku mkachafua kanisa. Kila mtu anayekuja, hey, unaenda sasa umeenda Iyunga, ila Kiturano ndo utapambana baba. Kime na matatizo gani? Mabunduki matu. Nyewe mama, nye bunduki kweli? Hebu jiangalieni, nye ni mabunduki?
Hapana.
Aliyesababisha mnafikiri ametoka nje ni nyewe wenyewe. Kwa nini nasema ni nyewe wenyewe? Si walianza kuniambia wenyewe humu humu. Hey, baba, labda maombi yako, unaniambia mimi maombi yako? Anafikiri mimi nina maombi. Maombi ni ya Mungu tu ndiye anayetubeba. Naomba usiwe bunduki. Amen. Acha kushakia shakia watu. Mimi ukishaanza kupambana na mimi, Bwana ndiye anayenipigania. Kwa sina muda wa kuchambua watu kwa sababu najua Bwana amenishindia vita.
Hata kama utainuka, utakuja kwa nguvu za giza, Bwana atanipigania. Bwana atanipigania. Kuna mahali tumeenda uliniambia usibebe na mke wako wala watoto. Waache. Amen. Kila anayeniambia ananiambia neno hilo hilo. Kila anayeniambia ananiambia neno hilo hilo. Umepokea mshauri wa kwanza, umepokea mtu wa pili, umepokea mtu wa tatu, umepokea mtu wa nne, wachungaji na wasio wachungaji. Kila anakuambia kama umejiamini kwenda, basi usiende na familia. Unajua nani aliyenifariji na akanitia nguvu ya mwisho? Mamangu mzazi. Na akaniambia, mwanangu siogope. Mungu alinionyesha siku nyingi pale vita amekushindia. Sasa kama Mungu amenishindia, akishinda kwangu, sasa ameshinda na kwa mke wangu, sasa ameshinda na kwa watoto. Kamuulize mamame kama marafiki alio nao, sijui kama atakuja kuwakuta wengi. Kule ndo amejaa kienge. Marafiki dabo dabo. Akigeuka kulia mama, akigeuka kushoto mama, akigeuka nyuma mama, walio wako mbele mama. Asingeenda. Hamalizi mwezi wameleta kitenge, wameleta hiki. Asingeenda aogope bunduki. Hivi nani anaweza akajipigania hapa? Nyoshe mkono. Nani anayekaa katikati alipokaa hapana wachawi? Hivi unafikiri kwenye kamtaa kako pale hapana wachawi? Sasa ni wapi utakao kukimbia? Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Haya jamani, naona muda hata umeisha. Nilichotaka kusema maana imebaki dakika moja tu. Ambao mkuwepo mtasoma Isaya 45. Labda niasome tu yale maneno kwa ambao hamkuwepo jana. Isaya 45 nitaka tuyarudie maneno matamu fulani. Anasema mstari wa pili, anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuzika. Nitavunja vipande vipande milango ya shaba na kukatakata mapingu ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, na Mungu wa Israeli. Amen.
Amen.
Tukasema Mungu anasema ukimtegemea yeye atakwenda mbele yako. Sasa kama Bwana atakwenda mbele yako, na uogopa nini wachawi? Unataka kuniambia wachawi wanamshinda Mungu?
Hapana.
Haleluya. Anasema atavunja pingu za wanaozuia, atazawazisha njia walizoziharibu mbele yako. Amen. Alafu atafungua hazina na mali zilizofichwa kwa ajili yako, ili ujue kwamba yeye ndiye Mungu. Ng'ang'ana kutafuta madhabahu, utapata kila kitu. Natamani tu mama tuzeezee tusife bila kumiliki magari, hata kama watatunyima leseni.
Amen.
Akikuendesha mjukuu, lakini wanajua gari limeandikwa, unaandika Mama John, si ndio jamani?
Amina.
Kwani kupanda gari mbele pale mbele panasema huyu ni mzee? Si ndio pazuri wanakulazia na kakiti kanalala. Unachukua kale kagari ambacho kiti kinalala, unasema mwanangu nitegulie. Anakufunga mikanda, wewe unaota njozi za mbinguni na uzee unasema kiara nunu. Ukiingia kanisani, kweli Mungu wa ajabu. Kila mtu anaitikia kwa sababu wakikumbuka nje umeweka kagari. Kwa nini tufe? Tufanye huo muujiza tu kwamba Mungu nisife bila kuweka matairi manne nyumbani. Hata kama nyumbani kwangu magari hayafiki, baki kwa jirani wakajuage huyu bibi alimtegemea Mungu. Tunachotaka tuwaonyeshe wanaofuata nyuma yetu kwamba Mungu ana nguvu. Amen. Si kila vitu tunaomba kwa ajili yetu. Haleluya watu wa Mungu. Napenda ushuhuda aliozungumza Hansi Joseph. Si kila wakati mwingine tunavaa suti, wengine hatukupenda. Mimi ni mpenda majinsi, lakini navaa hizi suti kwa ajili ya kanisa. Nyie ndio mnaonilazimisha nivae. Mimi nataka nivae kama alivyovaa Elias vile. Hapa sawa. Kwa sababu masaa yote yako mbele, ukivaa utu tunachanika mashambani, mara umeinama, mara umetafuta hiki huko. Umeona sasa? Kitaga. Pambana dadangu, usife bila kagari. Hata kama walikutukana waje waone siku moja, sasa hey, kile kidada tulifikiria hakina Mungu. Inawezekana.
Jamani, haleluya.
Amen.
Jioni tuna maombi. Naamini wengine mnaendelea na mfungo. Mungu awabariki. Bwana asifiwe. Naomba tuwai sana. Ukija hapa jioni, usije na vitenge vya kurusha hivi. Usije kukaa kwenye kiti. Tafuta mahali ambapo nikipiga magoti hapa Mungu ananisikia. Humu ndani kila mtu ana kamadhabahu kake. Usijichome, usije pale. Pale nimewakataza maana mmenifukuza kwingi. Pale sikubali kutoka safari. Mlinifukuza kule. Nikaja kona ile mkanifukuza. Nikaenda kule nyuma, wakaanza kulala wamama kule. Nakumbuka kule siku hizi nimeondoka. Waliokuwa wanalala kule wameacha. Wameanza kunifuata tena nilipokuja. Si mnakumbuka kuna kipindi nilianza kuombea kwenye ule mlango. Wamama wakaanza kwenda kutandika na wanalala kule kule tena. Saa hizi hapa msisogee. Ndio maana namshukuru Mungu ameweka viti vya wachungaji. Kwa hiyo ukija na kukwambia umekuja kufanya nini pa wachungaji? Ondoka. Bwana asifiwe. Hapa walikuwa nakimbia wanasema pana baridi. Saa hizi kila mtu anataka aombee hapa. Tafuta kakijiwe kako. Kuna watu humu ndani hawana mahali pa kuombea. Bwana asifiwe. Kama nafikiri mimi mwongo, ukija mahali hapa, ndio maana kuna watu mkimwona hapa hata kama amechelewa, hata kishindwa ama kikuta nafundisha, mnapoondoka anakimbia kwanza anaenda kwenye kijiwe chake anasema Mungu nilikuja. Kwa sababu akipiga magoti pale Mungu anamjibu. Kuwa na akili, ili jengo limekaa kimajibu. Tafuta wewe pakwako ni wapi. Kila mtu ana mahali pake hapa. Hata ungeombeje, ukiombea pengine siku ujibiwe. Kwa hiyo mmenifukuza pa nne pale nilianzia pale mkanifukuza, nikaenda kule. Wakaanza kulala kule kule. Kila nikienda nakuta wamama wametandika na vitenge. Wamewahi, wamelala, wanalia kule. Nimekuja hapa. Siku hizi kila mtu anataka alale hapo hapo. Mbona hamlali hapa, mnalilia nini hapa? Saa hizi nimekuja huku, wameanza tena. Mimi sirudi kwenye mabenchi saa hizi. Sema Bwana Yesu, nipe neema ya kuona
Bwana Yesu, nipe neema ya kuona mahali madhabahu yangu ambapo nikae Bwana ndani ya jengo hili nakutana na nguvu zako.
mahali madhabahu yangu imekaa, ambapo nikikaa e Bwana ndani ya jengo hili nakutana na nguvu zako. Nipe mwelekeo hasa kwenye ibada ya leo, nipate kujua ni mahali gani Bwana Yesu
Nipe mwelekeo hasa kwenye ibada ya leo, nipate kujua ni mahali gani umenitengea katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
umenitengea katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu. Ukiona unaweza kuja na watoto wako, njoo nao. Ni ibada ya muhimu sana. Tulisema tutakuwa na ibada ya kumshukuru Mungu, lakini bado asilimia kubwa mimi mwenye ibada ni kutamani kile tulichojifunza. Tumwambie Mungu tunaomba kikalishe ndani yetu. Amen. Nilimuona Mungu mimi, sijajua wenzangu mlimuoneje Mungu. Mimi nilimuona Mungu kwenye semina hii. Natamani kile nilichokiamini nikinitoboe nacho. Simama sasa. Narudia kuwakumbusha kina mama, badilisheni maombi mnapoenda kwenye biashara zenu. Usianze kuuza kabla hujamwambia Mungu nimekuja. Amen. Na usisahau kumwambia juu ya wateja kwamba Bwana Yesu, nilipokuwa ibadani huenda kuna watu walikuwa wamekuja. Na unapokuja humu kumbuka kuiweka ibada yako, biashara yako kule. Kuna watu anakuja huku anaanza kukimbia haraka haraka, anawaza wateja. Ukija ibadani mwambie Yesu, wacheleweshe wote wateja wangu. Kama mimi nitakavyochelewa ibadani ndivyo wacheleweshe kuja kwenye kununua. Hata kama wanataka waondoke nyumbani, wao wanasuasua mlangoni mpaka nimefika mimi. Mtaona maajabu, mtauza mpaka mtashangaa. Mtauza mpaka mtashangaa. Hautaamini kwamba hii ndio Ikuti. Isemeshe ile hali ulipoweka kibanda. Wengine mmeweka vibanda pana kaburi ila hujui. Ile miroho ya kaburi iko pale pale kila siku inakula hela zako. Ua ile miroho isifanye kazi. Mwaga damu ya Yesu chini ya meza yako. Wamama, mnanielewa ninachoongea? Yale maeneo tunakaa maeneo ambayo kulikuwa na makaburi. Kuna watu hujui pale amezikwa pale, pana miroho. Wewe unafanya biashara kila siku, ile inakuja kuchukua hela zako. Alafu kila siku unaota mahali ambako hauko. Kumbe kuna mijiti inachukua sadaka yako. Ombea ardhi ya pale. Bwana Yesu, nanyunyiza damu yako. Na bariki biashara yangu, natakasa bidhaa yangu. Kila atakayenunua Bwana akienda nayo, iwe na mbariki. Funika macho yako. Shika sadaka yako.
Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watu wako waliokuja kwenye ibada asubuhi ya leo, na kwa ajili ya upako wa neno lako ambalo umetuachia kwa ajili ya kutukumbusha kama kanisa. Ni mengi ambayo umetugusa kabisa kama kanisa lako, mahali tulimokwama, mahali tunamosuasua, lakini Yesu umetufundisha umuhimu wa kuibebesha madhabahu yako vita yetu. Tupe neema kila mmoja, e Bwana, kutembea katika nguvu yako na aweze kusimama katika madhabahu yako kwa kicho akikuheshimu wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbariki mama huyu, mbariki baba huyu aliyekuja kwenye ibada. Kila mmoja Mungu anakwenda kwenye kazi zake, uso wako uende pamoja naye. Wale waliokuwa hawauzi, walio na biashara, kawaitie wateja waje. Ile vita ya kwenye madhabahu ya biashara yake na iondoa kwa damu ya Yesu. Natuma damu ya Yesu na radi za Roho Mtakatifu kushughulika dhidi ya maadui waliotangulia kwenye ofisi yake. Wale wanaozuia, e Bwana, wazuiliwe wenyewe. Wafungulie marango kama ulivyoahidi kwamba utafungua marango, utafungua marango. Bwana kaachilia marango yao kuwa wazi ya biashara, wateja waingie, wapokee bidhaa katika jina la Yesu. Asiwepo hata moja ukuto kuongezeka katika jina la Yesu. Mungu muinue kila moja waliokuja kwenye ibada hii Bwana, watunzie wateja wao. Hata kama wateja wamenunua kwingine, kengele ya Roho Mtakatifu wagonge kuwarudisha, ili Mungu aione furaha ya kukutumikia wewe katika jina la Yesu. Mbingu ziachilie baraka, ardhi ziachilie baraka katika jina la Yesu. Wale majirani zao walio maadui zao, Bwana akashughulike. Wanaokuja kuleta vita kwenye ofisi zao za biashara, Mungu kapambane nao, kaachilie nguvu yako ya ushindi kwa jina la Yesu aliye hai. Maroho ya kufisha, maroho ya kichawi, maroho ya kishirikina, nguvu za giza zilizotumwa kutembea sokoni, Bwana anaficha biashara zao hawa kwa damu ya Yesu. Zile nguvu za giza zisione, na yale maroho yanayochukua hela walizouza, Mungu nakalisha moto kwenye zile fedha. Shetani akigusa apigwe, wachawi wakigusa wapigwe, majini yakigusa yapigwe. Kila roho zilizotumwa kwenda kuchukua fedha zao, roho ya chuma ulete, yakutana na radi ya Roho Mtakatifu, yakaripuliwe hadharani kwa damu ya Yesu. Kila aliyebeba madhabahu ya kufisha wenzake, Mungu madhabahu yako iende na watu hao ikafanye vita katika damu ya Yesu Kristo. Nakataa roho ya ukiwa kwenye biashara zao, nakataa roho ya huzuni kwenye biashara zao, nakataa roho ya mashaka kwenye biashara zao, nakataa masikitiko, nakataa kukosa chakula, nakataa kwa jina la Yesu. Wasiende kutia huruma sokoni, wapate neema ya kuona milango ikifunguka, waongezeke e Bwana katika jina la Yesu. Zuia maroho yote, maroho yote ya kichawi yaliyotumwa sokoni. Wengine wametuma wanyama, wametuma roho zinapita kwa wanyama. Na zuia wakikanyaga kwenye maeneo yao, radi za Roho Mtakatifu zikapiga hiyo vinyama hivyo kwa damu ya Yesu. Mungu wabariki watu hawa, waangazie nuru za uso wako kila wanapokanyaga na kwenda, uso wako uwe pamoja nao. Baba, ninawaombea kila mmoja riziki ya siku ya leo, tangu tunatoka kwenye ibada hii, aone baraka. Kila mmoja apate riziki uliyomkusudia, ile hazina iliyofichwa. Yesu nakuomba ifungue kwa ajili yake. Wengine afya zao zilitetereka, Mungu endelea kuziimarisha kabisa. Yale magonjwa yaliyoinuka ya vitisho kwenye damu zao, Mungu komesha kabisa virus za yale magonjwa. Achilia neema yako na uzima ndani yao katika jina la Yesu. Bariki sadaka ambazo watu wako wanakuja kuzisogeza, iwe alama ya ushindi kwao wanaposogea kwenye madhabahu yako ya Bwana. Madhabahu yako inapopokea sadaka, iachilie na nguvu kwenye hiyo mikono katika jina la Yesu. Umesema utabariki kazi za mikono yetu, na itakasa hii mikono iwe baraka, itakapogusa chochote leo kikafanikiwe. Katupe moyo wa utoaji, hata tukienda huko tukaona maongezeko, tukakumbuke ni Bwana ametufanyia katika jina la Yesu. Baraka zako Mungu ziwe na kila mmoja. Bwana akubariki na akulinde.
Amen.
Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili.
Amen.
Bwana akuinulie uso wake akupe amani katika jina la Yesu. Amen. Okay, tukutane baadaye, niwatakie baraka za Mungu.